Muulizaji anasema, mimi biashara yangu ni kuuza vitu vya ujenzi kama vile mchanga, mawe na kokoto. Kuna wakati hupata oda ya kusupply, yani kuwauzia hivyo vitu katika ujenzi wa makanisa. Naomba kujua kama ni sawa kuwauzia, kwani nina hofu kama itakuwa na mimi nashiriki katika ujenzi huo. Jawabu: kwa mujibu wa maulama wengi katika maulama wa fiqhi katika madhehebu mbalimbali wamesema haijuzu kwa Muislamu kufanya kazi kanisani kama ni seremala au mjenzi au mengineyo, kwa sababu kufanya hivyo ni kusaidia katika maasia, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wala taawanu ala al-ithmi wal-udwani, wala msisaidiane katika uovu na kufanya uadui. Na haya makanisa ni katika sifa za dini ya hawa ahli alkitab ambayo ni batil. Dini yao ni batil kwa vile wana ushirikina ndani yake, na kwa hivyo haifai kuwasaidia katika batil yao. Na katika kuwajengea au kuwauzia inapatikana vile vile kuadhimisha hiyo dini yao na hizo ibada zao potofu. Kwa ajili hiyo wamesema haimjuzii Muislamu kufanya kazi kwao katika kanisa, ikiwa ni fundi wa seremala au ni mjenzi au vinginevyo. Na kwa maana hiyo ina maana vile vile kuwauzia vitu vya ujenzi hali ya kuwa unajua vinakwenda kutumiwa kujengea makanisa, itakuwa na wewe unashiriki au unawasaidia katika batili yao. Isipokuwa madhhab ya Hanafi, wao wamesema kwamba Muislamu akiwa ataajiriwa kufanya kazi katika kanisa basi hapana neno, kwa sababu ile kazi yenyewe haina maasia, isipokuwa maasia ni yale yanayofanywa mle kanisani. Kwa hivyo katika madhhabi ya Kihanafi ndio ameruhusu Muislamu hata kufanya kazi kwa ujira katika kanisa, lakini jumhuri ya maulama, yani wengi wa maulama katika madhehebu mbalimbali wamesema haimjuzii Muislamu kufanya kazi kanisani au haimjuzii Muislamu kusaidia katika kuamirisha kanisa. Wallahu aalam.